Zumbu, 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 zumbu. Tatizo tabia zako ndo zinakuponza, ukisaidiwa leo we zumbu unavimba.
Sura yako baya, huna shukulani, umbea umezidi, kugombanisha watu, kwanza kigeugeu.
Zumbu, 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 zumbu. Tatizo tabia zako.
Hakika hauna shukurani, rafiki kwangu hauna maana, wewe kwangu hauna maana.
Bana hapa ndo zahanati sijui Igogo.
Milima ni mingi sana huko.
Eh bana ndugu. Eh. Eh bana hapa ndo zahanati nakufikisha ndugu yangu.
Kuangalia kansa makalio hapa.
Eh, maanake nataka nikimbie mara moja hapo Mkuyuni.
Shingapi?
Hapana ndugu yangu, hapana.
Hamna kulipa hela yote.
Hapana.
Umenisaidia.
Eh, yani nimekupa lift ndugu yangu.
Umenipa lift ya bure.
Bure. Hakuna shida. Kuwa na amani kabisa.
Kutokea kule kilomita 12.
Ah, sisi ni ndugu, najua tukiwa tunatembelea vyombo kama hivi hatuna shida.
Sasa haya.
Si ndio?
Lakini sasa Shakuru, mimi kwanza mambo ya malift lift huwa sipendi.
Eh, ndugu yangu.
Unanilazimisha tu pale kunipandisha. Lakini hata kama ndio unampa mtu lift, ndio uje unamuendesha staili hiyo uliokuwa unaniendesha wewe. Unafika kwenye gari kama pale ume overtake gari ile sehemu na mamikaa, una overtake, alafu kule kwenye machuma chuma ndio unataka unigongezeko mimi. Umepita hapo nyizi hapo sijui wapi hapo mabluki, unapita kwenye ile shimo umele unapaa nini? Lift.
Hebu labda nikuulize kitu kimoja.
Subiri kwanza. Mimi nilikutuma unipe lift. Nilikulazimisha unikubalie lift.
Leo nimeakanyaga.
Ndio niangushe angushe.
Sasa wewe ushakuwa ni mwalimu wa VETA toka lini?
Unaniendesha, mara unapiga breki najigongeza kwako, ulikuwa unataka unibake.
Ah.
Bana pikipiki yenyewe siiamini. Inaenda kweli.
Basi hivi hivi.
Niache nini, subiri.
Alafu unajua wewe bwana, unajua sikia nikwambie kitu kimoja. Wema wangu mimi usiniponze.
Usikuponze na mimi naambiaga watu, wema usikuponze.
Hivi shukrani yangu yote unanilipa maneno haya?
Nikulipe nini?
Nimekuleta kule ndugu yangu, kilomita zote nizo zote zilizopita. Nimekuleta bure bila hata shilingi 100. Lakini wanadamu wamfadhiliki kabisa.
Ndio bure ya mateso hiyo, ndio bure ya mateso Shakuru.
Sasa nilichokitaka ni kitu gani ndugu yangu?
Kunigongeza gongeza pikipiki yenyewe matairi hayaendi, yanaenda anarudi si nyuma. Brakes hizi zimefanya nini? Mwe mnaacha mambo ya hivyo. Hata kama unamsaidia mtu sio mnyanyase hivyo Shukuru.
Unajua kitu ambacho sijakijua, hivi unavuta bangi wewe?
Navuta bangi yeye.
Basi kumbe ndio maana unanisumbua bure.
Navuta bangi, navuta na akili zangu. Navuta vitu
Kwa sababu haiwezekani wewe nikulete hapa, nimekuleta bure bila hata shilingi 10.
ulikulipe shilingi ngapi? 5,000, 2,000, 1,000. Sema hela ninazo. Soko wewe kama sawa nimekupiga mkono nikakuomba msaada unibebe. Nikulipe shilingi ngapi?
Kwa hiyo ulikuwa unanijoki kwamba nikulipe wakati hela huna. Ulikuwa unanijoki na unaona unacheza na akili yangu. Alafu nyie kama ndio wale ambao mnatumwa kuja kutupeleleza, nadhani umekwama. Labda nikwambie kitu kimoja.
Nikupeleleze una nini wewe? Nikupeleleze. Wakupelelezwa uwe wewe.
Kutembelea tu pikipiki ya CCM umeanza kuleta maneno ya kashfa.
Wakupelelezwa uwe wewe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama mmezoea kukaa kule kwenye mabao mnatujadili, endeleeni. Kwanza sidhani kama kuna kazi ya msingi imekuleta. Kama wewe hujaleta kukata jando nini wanakata kasi wale masoksi. Huna soksi wewe? Kubwa zima umekalia ndevu, umekuja kukatwa soksi huko.
Soksi. Tailiwa. Tailiwa. Wewe kwa kuniona mimi unaona sijatailiwa mimi.
Kubwa zima tuone kama umetairiwa, tuone.
Alafu sio unanidhalilisha mbele za watu wewe. Umesikia vizuri? Kulipa lift sio nitukane tukane.
So, basi. Basi basi.
Tushapigana paka na nyati sisi.
Basi baba, sio kupigana. Tunazungumza taratibu.
Sisi tushapigana paka na meli.
Hamna shida. Basi baba, samahani.
Pigana na machatu, pigana na mama, pigana na tushapigana paka na yale tupiga sisi ni maisha tu.
Samahani baba. Basi amesababisha mpaka inagoma.
Hivi yeye wala wenyewe hujui.
Mimi nakwambia kitu kimoja, labda nikueleze kitu kimoja, labda nikueleze kwa umakini. Hili ulilofanya leo, haki ya Mungu, siku nikikukuta barabarani
Usinibebe niache.
Sikubebi kweli.
Usinibebe niache nife, nitazikwa ndugu zangu, nitazikwa, nitapotea, nitakwenda tuone sasa utafurahi nini?
Sikubebi. Hawa ndugu zako ndio wamekubeba kwenye pikipiki hapa.
Eh?
Ndugu zako umeona hujawapigia simu wakakuletea pikipiki ya kuleta huko.
Sisi kwetu tuna magari, acha pikipiki.
Hayo magari ya maboksi labda.
Bwana, ndugu zangu wakiona unanisimangia pikipiki watakushangaa.
Wewe nenda watu wengine hamna hata shukrani. Bure, alafu mwisho wa siku hata shukurani huna.
Kwanza wamefunga hapa, nishushe basi.
Mimi tena.
Eh.
Mimi nikupandishe wewe.
Wewe nishushe bana.
Baba utarudi na miguu. Ah, haiwezekani.
Wewe nishushe bana.
Nasikia.
Hakika hauna shukurani, rafiki kwangu hauna maana, wewe kwangu hauna maana, kila unacho fanyi wala kikidhi. Wendo rafiki wa thamani kwangu, ila nachokifanya kwako wala hakikidhi. We saragata, we saragata, hakika we ni zumbukuku.